Wakenya ambao kulingana na maelezo yako na maelezo ya Cosmas, mtachangia nyinyi wote wawili.
Yes.
Watasema labda haya mambo yanafanywa tu na viongozi ambao wanataka kushawishi wapigaji kura wawapatie nafasi za uongozi.
Yes.
Wakishaingia pale wawasahau. Una lipi la kusema?
Yes. Kuna wengine wanakuaga hivyo, lakini kama tuseme kama hii ya kisiasa sasa, huyu si mwanasiasa, huyo sio mwanasiasa, na yeye hakuna kitu anataka kama eti ya kuitisha kura ama nini, no, ni kusaidia.
Okay.
Alafu pia ukiwa we ni kiongozi na uko na maono mazuri, sio mbaya pia kupigisha tournament.
Ndio.
Utapigisha tournament watu wafaidike, na after that uingie kwa kiti na bado utawasaidia tena.
Cosmas.
Yes.
Sasa hivi tunapozungumza, nina maono makubwa, si ya kuwa tu MCA peke yake, bali hata kuwa rais katika nchi yetu,
Ndio, niliona umetaja mahali.
kwa sababu hapa nchini Kenya ni vijana ambao wataleta mabadiliko, lakini wazee ambao miaka imeendaenda, sisi tunawaheshimu, lakini ni wakati wao watushike mkono.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima pia tena vijana wajihusishe na mambo ya kwenda kanisa.
Ndio.
Hakuna nafasi duniani ya mtu kujiendeleza ama kufanya kitu ambacho ni kizuri kitadumu kama umtegemei Mungu, na kama labda utatumia njia zingine kama kijana kupata mapato yako, mapato ambayo hayaendi hayasawiani na mapenzi ya Mungu, hayawezi kudumu. Kwa hivyo lazima pia vijana wampe Mungu nafasi ya kwanza, na lazima vijana wanapompa Mungu nafasi ya kwanza wafanye mambo makubwa na ambayo yanarudisha utukufu kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wale viongozi kama Kisia ambao wanasimama na kukuza talanta, hiyo ni kazi kundu, hiyo ni kazi safi sana, na ni kazi ya kushabikia na ya kupigiwa mfano.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunaomba viongozi wengi pia Makueni, na si Makueni peke yake, Kenya mzima, wajitokeze, na wale ambao Mungu amewajalia kuwa na pesa wasimame na vijana, wakuze talanta, wawape vijana kazi.
Ndio.
Na kama pia kuna viongozi ambao ni vijana na wanataka kuongoza, nafasi zipo.
Ndio.
Naomba samahani kwa heshima, kama kuna kijana ambaye unaona amejituma, umshike mkono, mpe kura. Kijana anaweza kuchapa kazi kwa kuongopa, na aseme kama sichapi kazi vizuri basi sitorudishwa. Lakini kama anaona ana maono makubwa na ndoto kubwa, ni anaweza kufanya kazi vizuri, anaweza kuchapa kazi na anaweza kuwa mfano bora kwa wengine. Hapa Kenya wale ambao ni wachapa kazi na wanaongoza kama MP, wale ambao wanachapa kazi vizuri na wanaongoza sana nafasi za tatu za kwanza ni vijana. Watu kama Babu Owino wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo vijana wana nguvu ya kufanya mambo na wana nguvu ya kufanya mambo makubwa na nguvu yote. Kwa hivyo nataka msome hapa nchini Kenya, wale ambao wanaongoza kabisa kwa uchapakazi ni vijana, na zile kampuni ambazo zinaendelea vizuri dunia mzima wamehusisha 80% vijana. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ana mafikra ya kusema vijana hawana nguvu ama hawawezi kuchapa kazi amepotea njia. Kwa hivyo vijana wapewe nafasi, wapewe viti, wachukue kura, wapigie vijana wenzao kura, na wamama, wazee na wale wengine. Tuunge vijana na tutabadilisha Kenya yetu.
La mwisho, nyinyi wote wawili. Juzi, wiki iliyopita kulikuwa walimu waliitwa kule State House na President William Ruto ama rais wa nchi ya Kenya, na wale walimu waliitwa kuweka mikakati ya labda nchi ya Kenya itasonga vipi kuhakikisha kwamba masomo hayana shida ambayo tunaona walimu wanapitia, wanafunzi wetu wanapitia, wazazi wanapitia kule nyumbani. Lakini at the end of the day Wale walimu wakapewa pesa na ambazo zinasemekana kwamba walipewa pesa ili waweze kurudishiwa ile nauli labda walitumia kufika kule na waweze kupata pesa ambayo labda wangekula cha mchana au cha jioni. Lakini haya mambo yameleta maneno mengi tu hapa nchini Kenya, yameleta siasa kwamba labda kuna ufisadi unafanywa na lile ofisi la rais kwa njia fiche, lakini kwa uwazi pia, kwa maana wale viongozi ama wananchi wote wanaoitwa State House ni kwamba wanapewa pesa in return. Ili linaashiria vipi kwa nchi ya Kenya? Viongozi ambao tunayotarajia wapigane na ufisadi ndio wanao kuza ule ufisadi hapa nchini. Najua mliona, mlitazama, na najua leo tulikuwa tuchukue na mwalimu mmoja hapa la amejificha. Nilikuwa nataka ajibu hilo, lakini tuanze kwako Bwana Wambua.
Okay, ukiangalia zile vitu zinafanyika kwa hiyo State House yetu ya Kenya.
Kwa ufupi tu ndio nataka tumalizie hapo.
Yes. Ni vitu hazipendezi.
Hazipendezi vipi?
Hazipendezi kabisa. Manake unaita watu, unakuja unawapea pesa, na ile pesa kuna mambo mingi sana ingefanya kazi.
Ndio.
This person ako na minister. Na minister ako na wadogo wake wanafanya kazi. Kuna hiyo docket ya education.
Ndio.
Ni nini yenye wangefanya through the ministry ndio waite walimu kule.
Walimu.
Again, ina create a rivalry. Unaona? Because ama ina create enmity fulani because hakuita walimu wote Kenya.
Okay.
Unaona? Aliita a section. So mwenye hakuitwa atafeel poa. Unaona? So I think the best way naweza pea advice president, vitu kama hizi pitia kwa ministry, vitu zikuwe streamlined. Si through eti ita ka section, kama ni wale wakubwa wakubwa, wechukua kitu kidogo enda ufanye hivi.
Ndio.
Ah, hiyo sio poa. Yeah, that is it.
Unaona hili jambo lina siasa ndani?
Yeah, iko na siasa ndani.
How?
Kwa maana vile nimesema, kama ingekuwa na siasa angeita a section of walimu.
Ndio.
Na ukiangalia utapata ameita walimu from different regions, wale wakubwa wakubwa maybe. Ndio akifika pale kuna ile agenda amepewa, aende akapush back huko huko ground. Unaona?
Okay.
That is pure politics.
Cosmas.
Rais tuliye naye, Rais William Ruto, ni mwerevu sana. Wakati alitengeneza chama cha UDA, tulimuona aliweka wheelbarrow Kenya mzima, town zote, ili aweze kuwashawishi Wakenya wampigie kura. Kwa hivyo jambo la juzi ambalo tuliona kwa macho yetu ya kuita walimu 10,000 na kuwapa 10,000 ni jambo la kushawishi, ni jambo la kushawishi walimu kisiasa.
Hiyo ni milioni 100.
Na nataka kusema shule zetu ile 10,000 ambayo walimu walipewa haiwezi kusimama katika nafasi ya capitation, haiwezi kusimama katika nafasi ya kukulipa mshahara kama mwalimu, haiwezi kusimama katika nafasi ya kuwapa wale watoto ile pesa ambayo wanapaswa kupewa. Kwa hivyo ili jambo ambalo rais alifanya ni la kisiasa tu, na tunataka kuambia walimu kwa sababu pesa hazikataliwi.